Mtazamaji, maandamano yanazidi kupamba moto jijini Nairobi, huku jambo la kushangaza likiwa kwamba kuna wahuni ambao wameweza kutumwa, mtazamaji, ili kuweza kuharibu maandamano ya amani na kuweza kuleta fujo ili, mtazamaji, waandamanaji waweze kusemekana kwamba walikuwa wanaharibu mali ya serikali na pamoja na kuweza kuvuruga biashara. Karibu mtazamaji, hapa ni Tany Digital. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, jiunge nasi kwa kusubscribe. Tunafahamu kwamba maandamano ambayo yanazidi kuendelea nchini ni maandamano ambayo yaliweza kuchangiwa na mauaji ya Albert Ojwang akiwa katika mikono ya maafisa wa usalama. Na mtazamaji, Gen Z wakaweza kusema kwamba wanataka haki iweze kutendeka, familia ya Albert Ojwang iweze kupata haki, na mtazamaji, aliyehusika na mauaji hayo aweze kukamatwa. Ladies and gentlemen, it's very, very surprising that goons are being sent to disrupt peaceful demonstrations in Nairobi CBD. Siku hii ya leo mtazamaji, kabla tuweze kufululiza zaidi, weza kutazama kanda hii, kanda ambayo wahuni wameweza kutumwa ili waweze kuharibu maandamano ya amani na waweze kuleta fujo jijini Nairobi.
Sasa ndio hiyo sasa, ndoa si ndoa magoons sasa, ndoa magoons, ndoa magoons sasa, ndoa magoons, ndoa magoons. So kuna group moja, kuna group ya masanse, kuna group ya wase wa boda na magoons. Ndio hiyo sasa, ndo hao sasa.
Mtazamaji, ni jambo la kushangaza, wananchi wameweza kukusanyika ili kuweza kuandamana, yani peaceful demonstrations, lakini wahuni wanatumwa ili kuweza kuharibu maandamano hayo na kuweza kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali. Jambo ambalo mpenzi mtazamaji, Gen Z wameweza kumtaja gavana wa Nairobi Bwana Johnson Sakaja pamoja na Gaucho ambao ni mmojawapo ya wale wafuasi sugu wa Bwana Raila Odinga ambao mtazamaji wameweza kuhusikana na kuleta ama kuweza kulipa wahuni ili waweze kuharibia Wakenya maandamano ya amani. Mtazamaji, siri iliweza kuchipuka kwamba huyu ambaye ni Gaucho. Gaucho ni mmojawapo ya wale wafuasi sugu sana wa Raila Odinga na serikali ya Kenya Kwanza. Fahamu kwamba sasa hivi Raila yumo serikalini. Lakini mtazamaji, kinachoshangaza Wakenya, kwa nini Gavana Sakaja aweze kushirikiana na Wakenya ambao mtazamaji wana dhamira yao ni kuweza kuharibia wengine maisha yao? Kuna mchuuzi mmoja wa barakoa mtazamaji, siku chache zilizopita aliweza kupigwa risasi ya kichwa. Mtazamaji, ni jambo ambalo linashangaza zaidi, mtu ambaye hana hatia yoyote, mwananchi ambayo hajaandamana, hajabeba mawe, amebeba barakoa na yuko katika hali za shughuli zake za kuweza kutafuta kipato kwa kuuza barakoa. Lakini mtazamaji, anafumaniwa na maafisa wa usalama waliojihami na kuweza kupigwa risasi ya kichwa. Mtazamaji, jambo ambalo mtazamaji ni la kutia moyo ni kwamba huyu ambaye ni Kariuki yupo hai, ila anauguza majeraha ambayo ni mabaya zaidi. Na mtazamaji, jambo ambalo la kushangaza, ufisadi umeweza kuitawala serikali ya Kenya Kwanza. Huyu ambaye ni afisa ambaye aliweza kumpiga risasi Mkenya huyo kwa jina la Kariuki, cha kustajabisha ni kwamba aliweza kutetewa kotini na akasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Mtazamaji, polisi ama maafisa wa usalama sasa hivi wameweza kuleta vita ambavyo mtazamaji huenda vikawa hatari. Hatari kwa usalama wa Kenya na hatari kwa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, the world is watching. Siku baada ya nyingine, jinsi ambavyo Rais William Ruto anavyofanya, dunia nzima inaangalia mtazamaji. Dunia nzima inamulika nchi ya Kenya. Siku ya jana mtazamaji, tunaona kwamba asubuhi na mapema saa 1 maandamano yalikuwa yameanza jijini Nairobi. Maandamano haya yalikuwa ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, uovu ambao unazidi kuendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mauaji, kutekwa nyara kwa wanaharakati, kuuliwa kwa wanaharakati na ushahidi kuweza kutupiliwa mbali. Rigathi Gachagua, mtazamaji, aliweza kutoboa siri siku chache zilizopita. Ya kwanza, Rigathi Gachagua aliweza kuexpose a certain highly trained military troop led by the President William Samoei Ruto, and the main aim of that troop is to kidnap, torture, kill na baadaye, mtazamaji, kuweza kutupilia mbali ushahidi, jambo ambalo linazidi kuibua hisia ambazo, mtazamaji, si nzuri hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua na Natembeya waliweza kusema kitu kimoja, na mtazamaji, wa Kenya wakaweza kunakili jambo moja kutokana kwa hotuba ya Natembeya na hotuba ya Rigathi Gachagua. Kuna kundi spesheli ambalo linafuata oda kutoka kwa rais, linafuata maamuzi ama amri, orders kutoka kwake Rais William Ruto. Na kazi kubwa ya kikosi hiki ni kuweza kunyamazisha wale watu wanaojaribu kuweza kuikosoa serikali, jambo ambalo, mtazamaji, it doesn't make sense, ama it makes sense to some point. Why should the government silence innocent bloggers who are just trying to correct the government? Mtazamaji, ni jambo ambalo Wakenya wanajiuliza. Waliweza kuichagua serikali hii ili iweze kuleta maendeleo. Waliweza kuchagua serikali hii ili iweze kucreate ama iweze kuleta nafasi za kazi. Lakini mtazamaji, baada ya miaka 3 kuweza kukatika, uongozi ni wa Kenya Kwanza, hakuna maendeleo ambayo yameweza kufanywa. Kinachoendelea, mtazamaji, the taxes are rising, the fuel price are rising, na mtazamaji, Wakenya wanazidi kuumia. Innocent Kenyans are complaining. Fahamu kwamba, mtazamaji, the hustlers decided to vote for His Excellency William Samoei Ruto. But now the hustlers are against Ruto. Ni jambo ambalo, mtazamaji, linazidi kuonyesha waziwazi kwamba mwaka wa 2027 huenda Rais William Ruto akajipata mahala pabaya. Na mtazamaji, hii inatokana na mambo ambayo yanazidi kuendelea hapa serikalini. Siku baada ya nyingine, mtazamaji, tunaona kwamba badala mtu aamke aende kufanya kazi yake ama mtu aende kufungua biashara pale CBD, anapatana na maandamano. Na mtazamaji, maandamano haya ni kwa sababu serikali imekataa kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa wauaji kama vile DIG Lagat. Licha ya kujiuzulu, mtazamaji, anakumbwa na kesi ya mauaji. Yeye ndiye aliyetoa amri Albert Ojwang aweze kukamatwa, na mtazamaji, baadaye akapatikana akiwa ameiaga dunia. Na mtazamaji, iwapo aliweza kujitia kitanzi, kwa nini ushahidi kutoka CCTV za maeneo ya Central Police ziweze kufutiliwa mbali? Ni jambo ambalo Wakenya wanajiuliza, huku wakisema kwamba serikali hii inabidi iweze kuleta mabadiliko ya haraka ama iweze kufanya mabadiliko ya haraka, or else things are going to be worse. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina maswala ya kisiasa. Cha muhimu mtazamaji, weza kuungana nasi kwa kusubscribe.